Ni hali ya kusikitisha inayoshuhudiwa katika hospitali ya Sharan katika mji mkuu wa jimbo la Paktika nchini Afghanistan. Watoto, wanaume na kina mama wauguza majeraha waliopata baada ya tetemeko kubwa la ardhi kukumba nchi yao mapema Jumatano. Uso wa Bibi Hawa umejaa simanzi na machozi yamtiririka anapojaribu kupata picha kamili ya yale yalomfika akiwa katika kitanda cha hospitali mjini Sharan. Takriban watu 19 wa familia yake walikuwa miongoni mwa zaidi ya watu 1000 waliouawa na anahofia kuwa ameachwa peke yake.
Watu saba wa familia yangu walikuwa katika chumba kimoja, watano katika chumba kingine na wanne katika kingine, na watatu katika kingine, wote wameuawa. Siwezi kuzungumza tena, moyo wangu unazidi kuwa dhaifu.
Tetemeko hilo la ukubwa wa 5.9 katika kipimo cha Richter lilipiga vikali mashariki mwa nchi hiyo ambapo watu tayari walikuwa wakiishi maisha ya uchochole ambayo yalizidi kuwa mabaya tangu Taliban kuja uongozini mwezi Agosti. Maafa hayo yanaleta changamoto kubwa kwa kundi la Taliban wenye msimamo mkali ambao kwa kiasi kikubwa wameitenga nchi hiyo kutokana na sera zao kali. Katika wodi iliyo karibu, wanaume 12 pia wanauguza majeraha.
Paa liliponiangukia nilidhani nimepigwa risasi. Mwili ulikuwa unauma na kuungua. Nilijaribu kunyanyuka lakini sikuweza. Baada ya muda nilifanikiwa kunyanyuka.
Idadi ya waliofariki iliongezeka siku nzima. Kiongozi mkuu wa nchi hiyo Hibatullah Akhundzada alionya kuwa huenda idadi hiyo ikaongezeka. Tetemeko hilo la ardhi lilipiga maeneo ambayo tayari yalikuwa yakikumbwa na athari za mvua kubwa na kusababisha maporomoko ya mawe na maporomoko ya matope yaliyotatiza juhudi za uokoaji.
Nilipoenda kunyanyuka nilifunikwa na udongo. Walikuja watu wakatutoa nje. Hali ilikuwa mbaya sana. Wengine walikuwa wamelala kwenye nyumba. Kulikuwa na vilio, watoto na familia yote walifunikwa na matope. Ilikuwa uchungu sana.
Umoja wa Mataifa katika makadirio ya awali ulisema zaidi ya nyumba 2000 ziliharibiwa katika eneo hilo ambapo familia ya wastani huwa na hadi watu 20. Maureen Medza, Mwanzo TV.